Unajua hapa mnapokuwa mlikuwa kwenye mahusiano alafu mkatengana kidogo, especially mkiwa na watoto, mnapokuwa na tofauti mara nyingi inakuwa kuna mikwaruzano, especially mnapotengana.
Ndio.
Na kila mtu anakuwa na hasira, lakini kidogo japokuwa mara nyingi inakuwa upande kwa jinsia za wenzetu anakuwa na hasira zaidi kwa sababu anabakigi na watoto.
Ndio.
Alafu inakuwa tena mtu ndo kama anajua hii anaona kama na mimi umenikosea wewe, mmekoseana, kwa hiyo inakuwa kama mnanyoshana kupitia watoto. Lakini niliona jana ile, nilipoiona na mimi tulikuwa tuzungumzaje, unajua, kwa sababu tulikuwa tunazungumza kupitia mwanasheria. Lakini nilipoona jana ile nikaona nikamtext kiustaarabu tu. Nikamwambia wewe ni mzazi mwenzangu tena wa kipekee kwa sababu umenizalia watoto wangu wa kwanza. So kwa namna moja au nyingine heshima yako kwangu ni kubwa sana. Na hivyo jitahidi, nikamwambia hata itokee vipi tukorozane vipi, yani thamani yako kwangu haiwezi kupungua. So jitahidi kuepuka migogoro ambayo sio haina sababu, especially kwenye mitandao, kwa sababu haileti picha nzuri. So tukaanza kuongea pale, so nafikiri kila mtu akatoa dukuduku lake, tukazungumza vizuri tu. Kiukweli tulikuwa tujue kuongea. Kwa jana tuliongea vizuri kwa mara ya kwanza tunaongea.
Jana kwa mara ya kwanza umeongea na bibie.
Kwa sababu kiukweli nilipoamka nilipanic.
Ndio.
Nikaandika bomba la caption nikataka nipeleke mjini.
Bwana wewe, ah.
Nikatuma kwa viongozi. Viongozi wakasema kama yani hai make sense.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona so akasema akaniambia tukaa kimya. Viongozi wananiambia tukaa kimya zungumze. Lakini nikasema kwani nikae kimya basi wacha niongee naye mwenyewe. Kwa hiyo nikamwambia just sisi ni wazazi na it make sense vitu kama hivi. Basi tukaongea vizuri. So kila mtu akazungumza dukuduku lake kwa upande wake ya moyoni.
Ndio, akatoa ya moyoni yale. Ndio.
So akasema yeye alikuwa anahisi kama hivi na hivi, nikamwambia mbona haiko hivyo? Swali kuliko hivi na hivi na hivi. Kwa sababu mimi nilijaribu kufanya hivi na hivi lakini kwa vitu vinashindikana hivi na hivi na hivi. So nikaona mwenzangu pengine labda unipunish kupitia watoto.
Ndio.
Yeye akasema mimi kwa sikupunish kupitia watoto, labda kulikuwa kuna miscommunication kati ya lawyer wako na lawyer wangu, sababu kuna time ikifika ujue na kwa mambo ya maloya tena.
Ndio.
Basi tukazungumza vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yamekaa vizuri. Pengine baada ya corona basi swala letu la uleaji wa watoto litakuwa kidogo at least limeadvance.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.